Na wengine watatuchukia na wengine watakubali na maneno tunasema. Mimi nataka kumwambia watu hivi, Mr. Speaker, it's high time. Ukipata kama kijana hajafika 40 years anashika hizi microphone mbili, anakuja anasema Ruto mpaka 2032. Nalia sana. Yeye mwenyewe bwana, vumilia leo hii, lakini kesho utavuna. Vumilia tu leo hii, lakini kesho utavuna. Lakini umekataa kuvumilia leo hii, kesho utavuna nini? Watu hata wazazi walikuwa wanasema soma the following day, ama ukisomesha shule utakula matunda ya masomo. Vumilia saa hii, tuteseke saa hii, tumwambie Ruto kweli, lakini at long last 2027, 2028 tunaenda kuvuna. Mimi najua tukishatoa Ruto coming 2027 mwezi wa 9, hakuna kijana tena atasimama hapa nyuma yangu na amesoma na hana kazi. Tunasema tu kweli, hakuna kijana atakuwa hapa ameparara na hatuna kazi. Tutakuwa na right ya kumwambia mtu tumeweka wa vijana wanataka kazi. Mimi na blame kina John Mbadi sana, na ndio Wajaluo nitamwambia ukweli kila saa na kila siku. Unapata kama Gladys Wanga, mama amesoma, amesoma sana na tunamtambua, anaenda anasema so long as Jaluo ako kwa finance, so long as Jaluo ako kwa energy, yeye ako sawa, ako sawa, yeye tulimpigia kura, ako sawa juu yeye mwenyewe pesa inaingia kwake, lakini hawa vijana wanasikia pesa kwa ndoto. Nataka kumwambia John Mbadi, wana preach the word of Ruto, vile wana preach the word of Ruto, sisi pia tuna preach the word of Ruto must go. Mahali imefika itakuwa wazee versus wa vijana, na wa vijana tuchukueni kura. Hao watu we are going to give them discipline 2027. Sikudanganyi.
Wazege, wazege.
Ukipata mzai ana support Ruto, usiongee na yeye.
Picha ID yake.
Mungu mwenyewe ndiye atamjudge. Sikudanganyi. Ukipata mtu anaenda kupigia Ruto kura kama 2027, kura yako ndio usisahau kitu Ruto amekufanyia. Sasa kama uko na ID yako, enda ichukue ID yako. Mahali imeandikwa location pale district, andika Ruto ni adui ya yako. Chukua ID yako, andika Ruto wewe ndiye adui ya maisha yangu. Ukifika hiyo siku, angalia nyuma ya ID yako iliandikwa aje, Ruto ni adui ya maisha yangu. Ukimpata pate kwa kura, yeye pia haribu maisha yake.
Piga kiex.
Vile ameharibu maisha yetu, Ruto tunaenda kuharibu maisha yako 2027. Nikimalizia Mr. Speaker, Mr. Speaker, napendanga kusoma Biblia. Na inasema aje? During end time kuna wengine watakuja, kuna maprofet watakuja. Wata preach the word of God. Wata preach the word of gospel. Watasema hao ndiye Messiah na sio Messiah. Kuna wengine wametoka Lowland. Wana preach the word of Ruto, akina John Mbadi, akina Junet, akina Gladys Wanga, wana preach the word of Ruto. Tuende tumpige Ruto kakura kwetu 7. Na tunamwambia hao watu hatutaki Messiah. Messiah ya Ruto ni fake. Kuna Messiah yetu 2027. Na wanasema tutoe mtu sahi candidate yetu, alafu tujue no, usiwahi pea mtu gata kwa darasa ukijua umechange shule na unajua una perform sana, namaliza, unajua una perform sana, ukipata uko sawa kwa maths ama social study ama ikuwe physics uko kwa secondary, ukiona mwalimu anachapanga watu, usipee watu mahindi yako, weka mkono yako chini, mwalimu atakupoint. Akikuwa point, toa hiyo answer. Saa hii hatuwezi toa candidate, tutapiga mind game vile Jose Mourinho walikuwa anapiga, lakini akina Wenger walikuwa analia, akabeba naye Champions League. We are going to win 2027. Na wa vijana usikuwe na wasiwasi, mimi sikumsikia. Sasa hivi vumilia tu ndugu yangu, lakini pale tuko na ukweli ama si ukweli? Wa vijana oe, wa vijana oe, Ruto must do nini?
Baba tena. Go. Zege.
Ruto must fanya nini?
Masizege.
Hata usikie wamenishika wameniweka mahali, lakini wale watabaki hapa Kenya, pigeni kura, lakini piga against nani?
Ruto.
Against nani?
Vampire.
Asante Mr. Speaker.
Alpha Miruka.
Kutoka Kenyenya. Sasa enyewe kusema ukweli, hata sisi mnaendelea kulia, hata sisi tunalia sana, ndio tunalia mpaka unapata hata mtu eli yani uuze hata hii kamboga hii kama hii ndio ukule, ndio ufanye nini, ndio ukule. Hii ni managu.
Hii ni managu. Sauti ya Ruto mboga safi.
Hii ni saga.
Saga.
Si ndio? Hii ni saga.
Hii ni saga.
Sijauza maji, yani nashangaa sana.
Hujauza leo. Na hii ni
Hii ni
Managu.
managu.
Managu. Kwanza ni mboga tamu sana.
Yani maji ni
Unarudi kwa nyumba una kakitu.
yani sina kakitu. Maji ni hata imagine hata Alpha Miruka angechukua hizi mboga.
Ruto ndio. Na utampigia kura?
Mimi nishampigia mara mingi.
Ruto.
Ruto. Mimi ni Raila kusema kweli. Sitaki kudanganya
Kabisa, ongea.
Lakini Alpha Miruka ndio sawa.
Hii serikali unasema nini kama mama mboga umalize?
Toa sauti mzee wewe.
Hii serikali yenyewe kusema ukweli imetunyanyasa na tumezunguka, tumekuwa kama yani watu mayatima ya ulimwengu, lakini na sisi hatukuwa tunajua
Sasa Sakaja nimeona ako na
Kidogo kidogo.
Ah, Sakaja amefanya nini wewe?
mpaka sisi hakuna ukiingia kwa ukitafuta, ukienda kwa kampuni unatafuta kazi unaambiwa hakuna kazi, sababu taxi iko juu.
Sasa wewe utapigia Ruto coming 2027 ama?
Sasa njaa ndio kama mimi nang'ang'ana hivi.
Utampigia ama utampigia?
Ruto alisema ataangalia mama mboga, si unasikia vizuri?
Ataangalia na mimi naangalia kuzunguka hivi.
Ameuza
Na utampigia kura ama kura yako ataona kwa risasi?
Kura ni siri yangu.
Nasema vile usi mboga hii unarudi naye kwa nyumba ni hii. Bado utapigia Ruto kura.
Mimi niko na njaa bwana.
Na utampigia kura.
Wacha nisaidie huyu jamaa.
Tulia tu hapo.
Order, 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 order. Mimi nataka kusema hivi. Order. Order, order. Order.
Baba mboga.
Order.
Soma namba yako.
Order.
Mheshimiwa Simba Arati akutumie kitu.
Soma.
Soma namba hapo.
Namba yako.
Soma namba hapo.
Sema kwanza Simba Arati.
07 04 189 445.
Tena rudia.
Rudia.
07 04 5 Osoro 189 459.
Jina.
Bernard ani Evans Mogiro Ngoto.
Wacha niongeze tu kitu kidogo kwa huyu jamaa. Osoro.
Wasaidie huyu
Osoro.
Hata Osoro kwanza ni mtu yangu alikuwa ananipatia pesa mzuri.
Osoro. Osoro. Wacha nikwambie kitu moja. Mtulie, nini mbaya na nyinyi? Wacha niwaambie kitu moja. Osoro kuna mdomo mzuri sana. Unatetea William Samoei Ruto. Sasa huyu ni Mkisii mwenzako. Saidia huyu jamaa. Huyu jamaa ako na familia, anatembeza mboga, hana kitu benye anaweza lipia watoto school fees. Saidia huyu jamaa. Ruto ulisema mtu wa mboga atakuwa na supermarket. Sasa nataka ufungulie huyu jamaa supermarket. Kwenye uli promise. Sasa naomba msaidie huyu jamaa. Simba Arati popote huko, saidia huyu jamaa. Najua unaweza saidia. Hata Matiang'i alienda kukaa huko juu. Bwana utasaidiwa. Sasa asante.
Hata hii Mungu awasaidie kwa hii kazi mnafanya. God bless you. Mimi nimesema namba yangu 07
Sawa, sawa.
Ushasema.
4 189 445.
Asante sana baba mboga.
Okay. Ah, sawa, wacha sawa, sasa umemaliza.
Hata
Nani anaweza kuwa mboga muone?
Hata yani promote niende kupata kama jioni.
Ah,
Kidero huo bwana.
Watu hapo kando tunakuja
Hapo nyuma Hiyo mboga ni pesa yote ngapi?
Tunakuja kukuona hapo nje.
Haya. Mimi kabla sijaongea, Wakenya nataka niwaimbie wimbo ile wa mapambano alikuwa naimba.
Wewe msonge nyuma kidogo.